Usalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza, na leo tunaenda kuangalia, ukiona ndoto hizi 20 basi jua kuna mtu anatumia hatima yako, anatumia nyota yako, anatumia maisha yako ili yeye ajifanikishe, lakini wewe huku ukiendelea kuwa maskini wa kutupwa. Ni ajenda ya adui, yeye afanikiwe, lakini wewe uzidi kuwa maskini wa kutupa. Ndoto ya kwanza, unapoota ndotoni wewe ni mtumwa, ina maana ni ishara ya roho ya kitumwa inakuandama. Ndoto ya pili, unapoona mtu anagusa kichwa chako au ananyoa nywele zako, ina maana ni ndoto ya adui kuchukua ufahamu wako. Lakini tatu ni ndoto mtu anakata nywele zako, ina maana ni kuchukua maarifa yako na kutaka kukutumia. Nne ni ndoto unashangaa upo kwa mganga wa kienyeji, ina maana kuna vitu vinaondolewa kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tano, unashangaa unatembea uchi, ina maana ni kupoteza utukufu wa Mungu. Lakini sita, unapofanya zinaa ndotoni ni kuibiwa huduma na vipawa na karama, lakini kuletewa roho ya dhambi kukuandama. Saba, unapoona umekaa na unachanjwa, ina maana ni ishara unatengenezewa mazingira ya kuibiwa kila kitu chako. Lakini unapoona nane, mtu anaiba nguo yako au begi lako, ina maana unaibiwa utukufu na unaibiwa baraka zako. Lakini tisa, unapoona mtu anakuchoma sindano, ina maana roho chafu inaweka maugonjwa na kuiba kitu cha thamani. Lakini 10, unashangaa unatembea peku. Tembea peku ni kupoteza utukufu na baraka za Mungu. Lakini 11, unashangaa unatembea bila mwelekeo, bila kusudi, na upo unazurura, ina maana ishara ya kukosa mwelekeo. 12, unapoona umezeeka ndotoni, ina maana inaonyesha ni kuchoka na kukosa thamani. 13, unapopoteza meno ni kupoteza kibali na kupoteza mamlaka. Lakini 14 ni unapoona kuna alama mbaya kwenye mwili wako, ina maana adui anafanya mambo ya kishirikina. Lakini 15, shangaa unafanya kazi kubwa ndotoni, lakini ushangaa upati reward, upati pongezi wala shukrani, maana hiyo ni ishara yake isiyofaa. Lakini unapoona 17 unaona kwamba amini 16, unapoona mtu amevaa nguo zako, ina maana ni kukuvaa. Lakini 17, mtu unashangaa unapokea pesa kutoka kwa mgeni au mtu usiyemwamini, maana ni adui ametumia kama njia ya kutaka kuiba uchumi wako. 18, unajikuta kwamba finding yourself in the begging, unapojikuta unaombaomba, ina maana ishara ya umaskini. Lakini 19, ndoto unajikuta wewe ni mfungwa wa landlord au ampangisha nyumba, unakuta ni mpangishaji, ina maana ni ishara ya kupoteza ile thamani yako. Lakini 20 na mwisho unashangaa unakusanya vyakula au unapokea vyakula kutoka kwa watu, ina maana wale watu, ina maana wanalenga kukudhoofisha, wanalenga kukuharibia. Kwa maana tunaona Suleiman aliweza kushindwa kufanya mambo makubwa kwa sababu baadaye aliweza kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo lakini pia unaona Esau anapoteza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya chakula. Kwa hiyo ni tuwe makini kwenye vyakula, tuwe makini kwenye maisha tunayoishi na watu tunaokutana nao na nini tunazungumza na mambo gani tunafanya, ili Mungu azidi kututetea na kutulinda, ili adui asiwe na nafasi ya kutuangamiza. Nawapenda in Jesus name. Shalom.